Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji, ni kwa mara nyingine tena tunakukaribisha kutoka studio moja kwa moja. Utakuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase, na nitakuwa na mgeni wangu hapa studio, shekhe wangu ambaye tulikuwa naye katika vipindi vilivyopita. Kipindi hewani ni Meza ya Ramadhani, ambako kuna maswala mengi yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani yanajadiliwa katika meza hii. Tunakuwa na wageni tofauti tofauti, na kwa bahati nzuri bado tuko na mgeni wetu, shekhe wetu yule yule, Sheikh Miraji, Samahat Sheikh Miraji, akijaribu kutuelezea yale ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kipindi chetu hiki cha Meza ya Ramadhani. Na leo hii tuko naye kwa mara nyingine shekhe yule yule, tumkaribishe ili tuweze kuendelea na mada yetu. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Karibu tena shekhe kwa mara nyingine studioni kwetu, tukiwa na matumaini ya kwamba nyumbani ulikotoka umewacha salama, na kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamepata matatizo ya aina yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafanyia wepesi inshallah.
Asante sana. Allahumma amin.
Tunaendelea na mada yetu ya Meza ya Ramadhani kama ambavyo tumeipa jina na kama ambavyo tumetangulia kuwajuza wapenzi watazamaji ya kwamba kuna masala mengi yanajadiliwa katika kipindi hiki. Tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiri kuna haja ya watu kuanza kuelezewa kwanza baadhi ya vitu vinavyohusiana na saumu na kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuianzie kwanza funga. Nini maana ya funga lughatan wa istilaha, kilugha na kisheria? Saumu maana yake ni nini? Kufunga maana yake ni nini? Karibu sana Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallallahu Muhammad wa ali.
Saumu katika lugha ya Kiarabu au kilugha maana yake ni al-imsaku. Al-imsaku maana yake ni kujizuia. Kwa hiyo kujizuia kule huitwa saumu kilugha. Na hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, hasa mama yake Mwenyezi Mungu amenukuu kauli ya mama yake na Nabillahi Isa, yani Maryam, aliposema inni nadhartu lirrahmani sauman, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujizuia, falan ukallima alyawma insiya, leo sizungumzi na mtu yoyote. Kwa kule kujizuia tu na kuto kuzungumza pia huitwa funga, kama alivyofanya mama yake na Maryam, iliitwa pia saum, kufunga. Lakini tunapozungumza funga kisheria, funga kisheria maana yake wanatuambia wanazuoni ataabudu lillahi subhanahu wa ta'ala, yani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aina hiyo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa bil imsaki anil akli washurbi wasairil mufattarat, ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kujizuia na kula, kwa kujizuia na kunywa, kwa kujizuia na vifunguzi vyovyote vile ambavyo vinavyopelekea kuharibu kujizuia huko. Min tulu'i alfajiri, kutoka tangu ya kuchomoza kwa alfajiri ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo kule kujizuia na vile vitu ambavyo mfano wa kula na kunywa na vinginevyo ambavyo huitwa ni vifunguzi. Unapojizuia na vile vitu vyote vya kisheria, basi moja kwa moja wewe unahesabiwa umefunga. Naam Sheikh.
Nafikiri majibu yanajitosheleza kabisa, kwa maana ya kwamba kumbe kufunga kilugha ni kujizuia kama ambavyo umeitaja hapa, na kwa dalili ya aya ya Qur'ani ambayo umeisoma na maelezo mengi, na pia ukaitaja kisheria. Kuna aina ngapi za saumu? Tuizungumze hili kidogo ili angalau mpenzi mtazamaji anapopata mada hii awe anaelewa tunaposema saumu tunakusudia hii, tunakusudia hii, na inayotakiwa kwa Mwenyezi Mungu ni saumu hii. Kuna aina ngapi za funga?
Aina za funga ziko mbalimbali. Wanasema yanqasimu saumu bi'tibari kaunihi ma'muran bih, saumu zinagawanyika kulingana na kuamrishwa kisheria Manhiyan, ziko zile funga zilizokatazwa anhu shar'an, zimekatazwa kisheria, lakini na ziko funga ambazo zimeamrishwa kisheria, ambazo hizi zilizoamrishwa kisheria kama wanavyosema asaumu almaamuru bihi shar'an, funga zilizoamrishwa kisheria ni ziko za aina mbili, ambao wanaita asaumu alwajib, saumu za wajibu, saumu za lazima, wa huwa ala nauain, zipo za aina mbili.
Asante.
Pana funga za lazima, pana funga za lazima, pana funga zilizokatazwa. Sasa zile funga za lazima nazo pia ziko za aina mbili.
Asante.
Funga za lazima za aina ya kwanza wanasema wajibun bi asli sharia, ni ile funga ambayo ni wajibu kwa asili ya sheria, bighairi sababin min almukallafi, yani haiambatani na sababu ya yule mwenye kukalifishwa sheria, yani haiambatani na yule mtu mwenye kukalifishwa na sheria. Hii ni ya wajibu tu kisheria, yani haina sababu kwamba sababu ya funga hii sababu ni yule aliyekalifishwa na sheria mwenyewe.
Aha.
Mfano funga ya mwezi wa Ramadhani. Funga ya mwezi wa Ramadhani ni funga ambayo iko katika msingi wa sheria, ambayo haitokani na sababu ya yule mwenye kukalifishwa na sheria.
Asante.
Kisha tuna pana somo nyingine ya wajibu ambao wanasema ni wajibu kisheria, ni wajibu kisheria hiyo funga, lakini wajibun bisababi min almukallafi, yani ni wajibu lakini wajibu wake umetokana na yule mwenyewe muhusika mwenyewe, imetokana na yule mukallaf, imetokana na yule aliyokalifishwa na sheria, hiyo ndo amesababisha ikawa wajibu.
Muhusika mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe ndo amesababisha ikawa wajibu. Aha.
Mfano saumu nadhir, kufunga kwa kuweka nadhiri. Nimeweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinipa mtoto wa kiume nitafunga siku 3 mfululizo.
Asante.
Hii saumu ni wajibu, lakini sababu ya kuwa wajib sio kwa kuwa ni msingi wa sheria.
Natakiwa hivi.
Sababu ya saumu ya kuwa wajib katika msingi wa sheria tumesema ni mfano saumu ya mwezi wa Ramadhani.
Asante.
Sasa saumu ya nadhir ni saumu ya wajibu kisheria kwa kuwa wewe inatokana na wewe mwenyewe kuifanya wajibu. Hiyo ni saumu ya kwanza. Saumu ya pili alkafarat, ni zile kafara. Kafara ambazo maana yake ni kwamba mimi nimefungua mathalan, nimefungua mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa makusudi.
Amida. Sasa
Sasa hapa naambiwa imma it'amu 60 miskina, imma niwalishe maskini 60, au saumu shahraini mutatabi'ain, au nifunge miezi miwili iliyofuatana.
60 mfululizo iliyofuatana
Sasa ni nini hii kufunga miezi miwili iliyofuatana? Maana yake ni kafara ya ile funga niliyoacha siku moja. Kwa nini? Kwa makusudi.
kwa makusudi. Sasa
Tumeelewana? Na wakati mwingine inaweza ikawa unakusanya yote. Wasema mfano umefungua kwa zina, kwa jambo la haramu. Baadhi ya wanazuoni umefungua kwa jambo la haramu, utakusanya zote. Utawalisha maskini 60, utafunga miezi miwili iliyofuatana, utaacha mtumwa huru.
mfululizo
Tumeelewana mpaka sasa. Hii ni funga ya wajib, lakini inatokana na yule anayekalifishwa na sheria mwenyewe.
mukallafu mwenyewe.
Vile vile kuna qadha, saumu ya kulipa.
Asante.
Unafunga ya mwezi wa Ramadhani ambayo ilikuwa ni wajibu. Hukufunga siku ile ya mwezi wa Ramadhani, pengine ulikuwa safarini. Unatakiwa kuilipa funga ile. Ile ni kule kulipa kwenyewe, ile ni somo ya nini? Ya wajibu. Kwa hiyo kuna funga ya wajibu ambayo iko katika msingi tu wa kisheria yenyewe, ni mfano mwezi wa Ramadhani. Lakini kuna funga ambayo inakuwa ni ya wajibu kutokana na yule mwenye kukalifishwa na sheria, ima akaweka nadhiri, ima analipa funga ile, au funga ile imekuwa ni kafara au ni sababu ya yeye kuacha funga moja katika mwezi wa Ramadhani kwa makusudi. Kwa hiyo atalazimika kufunga miezi miwili iliyofuatana.
Mfululizo iliyofuatana.
Lakini pia pana asomul mustahab, pana funga ya sunna. Pana funga vile vile ya sunna ambayo wanaita ni somu at-tatawwu'i. Funga ya kujitolea, sio lazima, funga ya kujitolea.
Asante.
Sasa na hiyo funga ni ile ambayo imekuja kisheria, lakini ghaira muqayyadin bizamanin muayyan, lakini haijawekewa sharti ni ya zama fulani, ya muda fulani maalum.
Kwamba muda maalum.
Ipo funga ya namna hiyo, haina muda maalum. Sasa hii ikiwa haina muda maalum pia ni funga ya kujitolea, lakini iko kisheria, lazima iwe kuna dalili za kisheria. Kisha pana somo tatawwu al-muqayyad, pia kuna funga ya kujitolea lakini ina sheria.
Ya muda maalum.
Ina sheria. Mfano wa huwa majaa fi nususi muqayyadan bizamanin muayyan, ni ile ambayo inakuja kisheria lakini inakuwa imeshurutishwa kwa muda maalum, kwa zama maalum, kama funga ya ile funga ya sita ya Shawwal, kama funga ya siku mbili zile, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu.
Siku ya Jumatatu. Sawa sawa.
Hizi ni funga ambazo ni za sunna lakini zimewekwa katika zama maalum. Sasa kuna funga za sunna ambazo haziko katika zama maalum na kuna funga za sunna ambazo ziko katika zama maalum.
Maalum. Sawa sawa. Maalum.
Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya migawanyo ya funga. Ziko funga za wajib lakini ziko funga za sunna.
Kwa mujibu wa maelezo hapa na kwa faida ya mpenzi mtazamaji, imegaiwa saumu katika vipengele viwili hapa. Ziko za wajibu, yani za lazima, halafu ziko za sunna. Na katika wajibu zikagawanywa hapa pia, kuna zile za wajibu ambazo ni za kisheria, zimetokana na sheria, lakini kuna zile ambazo zinatokana ni za kisheria lakini zinatokana na muhusika mwenyewe, ndo anazisababisha zinakuwa wajibu kama ambavyo zimetajwa hapa na Samahati Sheikh. Sheikh, tukushukuru sana kwa majibu haya mazuri. Tuzitizame sasa hapa. Hapa tunaizungumzia hii saumu au funga ya wajibu ambayo sasa ndo tuko nayo. Tutizame fadhila zinazopatikana. Zipi fadhila za saumu au fadhila za funga kwa ujumla?
Taban fadhila za funga kiujumla, funga ina fadhila nyingi. Mtu kwa kufunga kuna fadhila nyingi sana.
Sasa.
Miongoni mwa mambo ambayo hutajwa katika miongoni mwa fadhila za saumu, kwanza funga ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amenasibisha malipo yake kwa yeye mwenyewe.
Sawa sawa.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake zote ameteua funga ya kwake yeye. Funga ni ya kwake yeye. Katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye asema ni hadithul qudus taban, maneno ya Mwenyezi Mungu yale yasiyokuwa Qur'ani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu asema as-saumu li wa ana ujzibi. Funga Mwenyezi Mungu anasema ni ya kwangu. Kwa hiyo ibada zote zile unaona zina tofauti. Mwenyezi Mungu akaiengua funga, anasema as-saumu li, funga ni yangu, wa ana ujzibi, na mimi ndo ninaitoa malipo ya mfungaji. Hiyo ni katika namna ambayo saumu, ibada ya funga ilivyokuwa ina upekee. Lakini vile vile funga wanatuambia asiyamu yashfa'u lisahibihi yawm alqiyama, kwamba funga ile inamuombea yule aliyeifunga siku ya Kiyama.
Asante.
Pale siku ya Kiyama, katika miongoni mwa vitu vyenye kumwombea mja ile siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni funga. Kwa hiyo funga inakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante.
Unaona ukubwa na umuhimu wa funga. Lakini vile vile katika fadhila nyingine za funga anasema as-sawmu min al-a'mali allati wa'ada Allahu ta'ala fa'ilaha bil maghfirati wal ajri al-'azim, kwamba funga ni katika miongoni mwa matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mwenye kuifanya ile funga, mwenye kuileta ile funga, amemwahidi msamaha na malipo makubwa.
Asante.
Kwa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mja wake malipo makubwa kwa yule atakayefanya ni yule anayefunga. Basi anapofunga hupata chance na nafasi ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hulipwa malipo makubwa. Lakini pia wanasema asiyamu kafara, funga ni kafara lidhunubi wal khataya.
Asante.
Yani mtu anapofunga, anapoamua kuingia katika funga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi yake na makosa. Kwa hiyo funga ni sababu ya kufutiwa madhambi na makosa unapofunga. Lakini vile vile wanasema as-sawmu junnatun wa hisnun minan nar. Anasema as-sawmu junna, kwamba funga ni ngao, wa hisnun minan nar, Ni ngao ambayo inakukinga na moto. Ukiwa katika funga, ni mtu mwenye tabia ya kufunga, basi unajikinga na moto. Kwa hiyo funga ni katika vitu ambavyo humkinga mtu na moto. Lakini vile vile tunaambiwa al-iktharu min as-sawmi sababun lidukhuli al-janna.
Subhanallah.
Kuzidisha kufunga mara kwa mara. Una tabia ya kufunga yaumul khamis, siku ya Alhamisi unafunga, siku ya Jumatatu unafunga, mwezi wa Ramadhani unafunga, zile funga za sunna, mwezi wa Rajab unafunga, mwezi wa Shaabani zile funga unafunga. Kule kukithirisha kufunga kule namna unavyokithirisha kufunga kule, kufunga kwenyewe inakuwa ni sababu ya kuingia peponi.
Peponi
Kwa hiyo unaona kwamba funga ina nafasi kubwa sana, bali zaidi tunaambiwa kwamba harufu ile inayotoka mdomoni kwa anayefunga atyabu inda Allahi ta'ala min rihil miski, kwamba harufu ambayo inamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni harufu inayotoka mdomoni kwa yule mwenye kufunga.
kwa mtu aliyefunga.
Harufu hiyo ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko miski kwa mtu anayefunga. Kwa hiyo utamuona mtu anayefunga namna katika funga yake palivyokuwa na fadhila mbalimbali, palivyokuwa na mambo ambayo mbalimbali ambayo anaweza kuyapata kwa yeye kuwa tu amefunga. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya muhimu kwa kweli, nafunga ina nafasi kubwa sana katika Uislamu.
Tumeona hapa, nafikiri kwa mujibu wa maelezo, kwa mtu ambaye ana afya njema na ana nafasi, kwa kweli hana budi kuingia kwenye masuala ya somo kwa sababu fadhila zake ni nyingi sana.
Asante.
Pana swali lingine hapa ambalo pia tutaomba ulijibu Samahat Sheikh, na hili ni miongoni mwa maswali ambayo yametoka kwa wafuatiliaji wetu wa vipindi hivi, watizamaji wetu. Akisema kwamba kila ibada iliyowekwa ilikuwa na hekima yake. Mungu hajawahi kuweka kitu au kuwaamrisha watu ibada bila sababu zozote za msingi. Ni ipi hekima ya somo?
Kufunga kuna hikma nyingi sana. Miongoni mwa hikma za funga, kwanza ni njia ambayo inamfikisha mtu katika malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika funga ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishiwa funga, na lengo la kufaradhishiwa kufunga ni ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo kuwa ucha Mungu ni malengo ya kuwa mwanadamu kamili. Ili mwanadamu awe mwanadamu kamili, huyu mwanadamu lazima awe katika utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka awe kwenye utukufu huo ambao ndio ukamilifu wake. Ambapo kuwa katika ukamilifu huo ni kuwa mcha Mungu. Sasa funga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mloamini, fungeni, na malengo ya kufunga ni kwamba nyie mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo utaona hikma ya kwanza ya kufunga ni kutengenezwa na kujitengeneza kuwa katika level ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia, nako ni kuwa mcha Mungu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ni ishaaru as-saimi bi ni'mati llahi ta'ala alayhi. Ni yule mfungaji kupata hisia kamili za neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Mfano, katika Uislamu neema kubwa baada ya Uislamu, kwa sababu neema kubwa ya kwanza katika Uislamu ni kule mtu kuwa Muislamu. Hii neema ya kwanza. Neema ya pili kubwa baada ya mtu kuwa Muislamu ni kuwa na afya njema.
Asante.
Sasa yule ambaye anajaliwa kufunga, yani anaingia katika mwezi wa Ramadhani, ana afya ya kufunga, ana afya ya kumwezesha kufunga, anatakiwa hii kumwonyesha ukamilifu wa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake, kwa sababu kuna wenzake hawawezi kufunga, inawezekana ni wagonjwa, wamefariki wengine yani Mwenyezi Mungu hajamjalia, ni mgonjwa.
Asante.
Sasa wewe umepata nafasi ya kufunga kwa fadhila za funga tulizozitaja. Sasa kule kwenyewe kufunga kuna kupa hisia kamili ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo juu yako.
Lakini jambo jingine la tatu, tarbiyatu nafsi ala al-irada wa quwwati tahammul, ni kuilea nafsi, iwe nafsi ina mazoea, kuipa nafsi yako mazoea kuyaendea mambo ya kheri kwa nafsi yako yenyewe kutaka.
Asante.
Kwa ni kuizoesha nafsi kufata matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kaamrisha kufunga. Sasa nafsi yako inajua kuna amri ya Mwenyezi Mungu kufunga. Sasa nafsi yako inaamua kufunga, kwa sababu ziko nafsi ambazo hazitoamua kufunga. Kwa hiyo zile nafsi ambazo hazitaamua zina misukumo mingine ambayo isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafsi yako inapotaka kufunga, inapoamua kufunga, tayari ni nafsi ambayo inaingia katika system na inaingia katika mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa imetaka kuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ni kuilea nafsi na kuipa nafsi nguvu ya kuwa na maamuzi sahihi yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tunaambiwa fi saumi, katika funga yenyewe, funga namna ilivyo, qaharu lishayatin, inavunja nguvu za ibilisi, ushetani.
Asante.
Yani kule kuwa katika kufunga, ndugu zangu, funga ile inakuondosha ushetani mwingi, na ndo utamwona mtu aliofunga hata tabia zake hubadilika. Wakati mwingine hubadilika kwa zenyewe tu automatic, unakuta tabia zake zimebadilika pasi na kubadilishwa na kitu. Utaona kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe ataona haya kuvifanya, hata yale mambo allati tunafi almurua, yale mambo ambayo yanamuonyesha hayampi muonekano mzuri katika jamii, atakuwa anayakwepa katika mwezi wa Ramadhani.
Sasa.
Kwa hiyo utaona inaua nguvu funga, inaua nguvu za kishetani, funga inaua nguvu za kiibilisi, funga inaua nguvu za mambo yasiyokuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini asaumu mujibu lirahma, funga yenyewe ni sababu ya mtu kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ukiwa katika afueni mfungaji, umefunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukutizama kwa jicho la huruma.
Jicho la huruma.
Lakini ya mwisho kwa kumalizia, kwamba funga yenyewe pia yutahirul badana, inatakasa mwili.
Allahu Akbar.
Mtu akifunga yutahir albadan, anataharisha mwili wake, anauweka mwili wake kuwa safi. Kwa nini? Kwa kule kufunga. Yote haya ni hikma ambazo zinazopatikana katika funga.
Hilo la kutoharisha mwili ni kiafya zaidi, si ndio?
Yani kiafya zaidi. Hata katika hadithi Bwana Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Kwa hiyo kuondosha mwili wako na magonjwa, kuepusha mwili wako na kukabiliana na maradhi. Kwa ile funga inakuwa ni sehemu ya kuutaharisha na kusafisha mwili wako, hiyo kiroho na kimwili.
Asante.
Naam.
Funga ni ipi, Sheikh? Ni kuacha kula na kunywa au kuna maelezo mengine? Yaani ili mtu tu ahesabiwe kwamba huyu bwana amefunga sasa hivi.
Naam.
Ni tendo la mtu kuacha tu kwamba sasa mimi leo sili au sili na sinywi, au funga ni ipi?
Funga inaambatana na mambo mengi. Ili funga uweze kuita funga, inaambatana na mambo mengi. Tumetaja hapa kwamba bil asl ni kwamba mtu tunaposema amefunga, maana yake amejiepusha na vile vyote ambavyo ni vifunguzi vya kisheria. Tumetaja ala sabili almithal, mfano kula, kunywa na kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hivi ni vitu ambavyo vinavyompelekea kufungua baadhi, lakini viko vingi, tukipata wasaa mzuri tutavitaja zaidi. Sasa kufunga sio kule kujizuia na kula na kunywa peke yake ikatosha funga, na hapa ndo wengi tunakosea sana. Unakuta tunawaza funga kama kujizuia na kula na kunywa, lakini hatuiwazi funga kama ni ibada ambayo ina utaratibu wake na una mfumo wake.
Asante.
Mfano katika maneno yanopokewa na Jabir bin Abdullah al-Ansar, sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anasema, idha sumta, ukiamka umefunga, falyasum sam'uk, yafunge masikio yako, kwa maana usisikilize mambo ya sofa, Usisikilize mambo ya haramu.
Asante.
Kama mziki umethibiti ni haramu, usisikilize mziki.
Sawa sawa.
Ukiwa umefunga ukakaa wewe kusikiliza mambo ya sofa, ukasikiliza watu wanasengenya, ukasikiliza watu wanafanya mambo ya umbea, ukasikiliza mambo, funga haiambatani na vitu kama hivi. Yani funga haiambatani na tabia hizi. Kwa hiyo ukifunga na masikio yako yafunge vikao, magenge yasiokuwa na maana ambao unaweza ukachuma dhambi, pengine akasengenya watu, yale magenge sio ya kuhudhuria wakati wewe ukiwa umefunga. Lakini vile vile wabasaruka, na yafunge macho yako.
Asante.
Yani usiwe umefunga lakini ni mwepesi kutazama mambo ya haramu, yale ulioharamiwa, ulioharamishwa, yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghuddu absarakum mimma harrama Allahu alaikum, fungeni macho yenu kwa vile mlivyoharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sio tena macho juu juu.
Kwa hiyo sio macho juu juu, na umefunga unatamani wanawake, hakuna anayekupitia mbele yako wewe akapita salama bila, hawezi kusalimika na macho yako. Macho yako wewe ni kutafuta wale watu walovaa nguo vibaya vibaya. Ndio tunasema mazingira yetu sio ya tamaduni za Kiislamu, lakini ni unatakiwa ujizuie na mambo kama haya, unatakiwa ujiepushe na mambo kama haya.
Sawa sawa.
Kutizama mambo ya sofa, kutazama mamiziki, watu wanacheza uchi, watu wanakaa kwa kutizama mambo machafu, mafilamu machafu machafu, kutazama mambo kama haya.
Wako watu wanafanya hivyo. Yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani kwenye saumu, anasema anapoteza muda kidogo.
Sasa haya ni mambo ambayo hayaendani na funga.
Sawa sawa.
Walisanuka anil kadhibi, na vile vile ulimi wako wakati umefunga na ulimi wako usidanganye, usiwe mtu mwongo.
Allah. Usidanganye.
Umeulizwa umetoka wapi, sema nimetoka sehemu fulani. Umeulizwa unafanya nini, sema nafanya kitu fulani. Hakuna haja ya kusema wewe umefunga wakati huo huo unasema urongo. Yani haiendani na funga. Wal maathim, unatakiwa ujifunge pia na yale madhambi, uachane na madhambi. Kisha wadaa adhal khadimi,
Allahu akbar.
uache kumuudhi mfanyakazi. Hiki kipengele hiki ni muhimu kukizingatia. Hajasema usimuudhi mumeo, anajua kisheria kumuudhi mumeo ni makosa. Usimuudhi mkeo, kumuudhi mkeo ni makosa kisheria, iko wazi, haina haja ya kutilia mkazo.
Tena hili shekhe, hili la watumishi linahitajia mkazo zaidi, kwa sababu kama kuwaudhi haitakiwi, kuwanyima mshahara wao pia.
Ni mitihani ambayo iko katika ndani ya nyumba. Kwa hiyo kufunga kule, kufunga kwenu hakukupi utukufu nyinyi tu, kunampa mtukufu hata yule mfanyakazi. Kwa hiyo ndo maana hapa umeambiwa ukifunga yafunge masikio yako, yafunge macho yako, ufunge ulimi wako kutokana na kusema urongo na madhambi, lakini kisha uache kumuudhi mfanyakazi wako, dada wako wa ndani usimuudhi.
Asante.
Waliyakuna alaika waqarun wa sakinatun yauma siyamik, jitahidi ujitengenezee utulivu, uache papara, huo mtulivu katika funga yako. Maana yake ukiwa mtulivu, maana yake hautoyaendea mambo vibaya, kila kitu wewe utakifanya sawa sawa. Sasa anasema wala taj'al yauma fitrik, usifanye siku yako uliyofungua wa yauma siyamika sawa, usifanye kufunga kwako na kule kufungua kwako sawaan, kwamba uko sawa.
Yaani kufunga na kutokufunga ni sawa sawa tu,
Yani kwa mtu akikuona kuona una tofauti yote, yani umefunga siku ulizofunga na siku ambazo hujafunga uko sawa tu, tabia zako zile zile tu, mambo ya haramu unaendea wala ujali mambo, yani hakuna ulichobadilika.
hakuna kilichobadilika.
Sasa ikishakuwa hivyo, maana yake funga yako haina msaada na wewe. Na ndio maana katika maneno mengine Bwana Mtume anasema man lam yada qawla zur wala amala bih, ambaye hajaacha maneno machafu, maneno kauli chafu, ambaye hajaacha maneno machafu hali ya kuwa amefunga, hajaacha matendo machafu hali ya kuwa hajafunga, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hahitaji fi an yadaa taamahu wa sharaba, aache chakula chake na maji yake, aache kula kwake na kunywa. Mwenyezi Mungu hahitaji hivyo.
Yani ikiwa wewe bado una maneno machafu na una matendo machafu alafu umefunga, Mwenyezi Mungu hahitaji funga yako. Kwa nini anasema hamna haja ya wewe kuacha kula chakula, hakuna haja ya wewe kuacha kunywa vinywaji vyako.
Yaani bora ukae ule tu.
Bora jilie, jinywee, usijipe tabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji saumu kama hiyo. Na hapa nitamalizia, kuna kisa kimoja kizuri sana nitakimalizia.
Tukiweke haraka haraka kidogo maana muda umetutupa mkono.
Hiki kisa ni kizuri sana nakimalizia, ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabla kufikia katika kisa hichi ambacho kimetajwa na al-Imam Sadiq, maneno ya Bwana Mtume anasema, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'.
Allah.
Anawezekana akafunga mfungaji, lakini ikawa funga yake haimzidishi chochote isipokuwa kushinda na njaa, wala atshu, na kubaki na kiu, hana lolote. Yani amejishindisha na njaa, amejipa kiu bure. Warubba qaimin, na huenda mtu akasimama kuswali usiku katika mwezi wa Ramadhan, laisa lahu min qiyamihi illa saharu, hakuna alichokifanya katika kisimamo chake cha usiku isipokuwa ni mkesho tu, kesha tu, hana lolote alilolifanya, kuinama, kurukuu, kote hakuna faida.
Zaidi ya kukesha tu.
Unaelewana kwa nini? Kwa sababu bado yuko vile vile, tabia zake ni zile zile. Kafunga mchana na usiku anaswali, lakini bado yuko vile vile. Sasa mwanamama mmoja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya al-Imam Jaafar Sadiq amepokea hadithi, anasema samia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume amemsikia mraatan tasubbu jariyatan laha, mwanamama anamtukana mfanyakazi wake.
Allah.
Subhanallah, Mtume kasikia. Sio Mtume kahadithiwa kaja kaambiwa hivi kuna mwanamama ana mfanyakazi wake wa ndani kisha akamtukana, nini hukumu yake Mtume wa Mwenyezi Mungu? Sio hivyo. Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe kwa masikio yake kamsikia mwanamama ambaye anamtukana mfanyakazi wake, wahiya saima, na mwanamama mwenyewe mwenye kumtukana mfanyakazi wake amefunga. Tizama mfanyakazi ambapo mwanamama huyu anamuona si chochote, ni mfanyakazi wake. Katika mwezi wa Ramadhani mwanamama amefunga, kisha anamtukana mfanyakazi wake. Fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bita'amin, Bwana Mtume akaitisha chakula, akaambia bwana, leteni chakula. Faqala laha, yule mwanamama akamwambia Bwana Mtume, faqala laha, Bwana Mtume akamwambia yule mwanamama, kula.
Kula chakula.
Mtume kaleta chakula, a practice mbele ya masahaba zake, leteni chakula. Masahaba akaleta. Mwanamama njoo, mwanamama akaja. Bwana Mtume akamwambia fakuli, kula chakula. Faqalat, yule mwanamama akasema inni saima, akamwambia Bwana Mtume, mimi nimefunga. Faqal, Bwana Mtume akasema kaifa takunina saima, ni vipi utakuwa umefunga, waqad sababti jariyataki, hali ya kuwa wewe umemtukana mfanyakazi wako. Inna sauma, hakika funga, laisa min at-ta'ami washarab, kufunga sio kujizuia na kula na kunywa.
Subhanallah.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka kutuambia kwamba funga haiambatani na matusi, funga haiambatani na dharau. Ndio maana katika maneno nimelitamani kuyasoma yalinipita haya maneno, tutakayosoma funga inaambatana na tabia njema, na funga inapokuwa na tabia njema huzidisha daraja za thawabu. Kwa hiyo haya ni machache katika mambo ambayo ni ya muhimu kuyajua katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nafikiri tukomee hapa kwa siku hii ya leo au kwa muda huu. Tusitopie hapa kwa kipindi chetu hiki kwa sababu maswali yetu ni mengi na mada yetu ni pana sana na inaruhusu maswali mengi sana.
Asante.
Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwa wakati mwingine tuweze kuendelea na mada yetu hii ya meza ya Ramadhani insha Allah.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tunafikia kikomo kwa muda huu. Insha Allah tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sote, mimi na wewe, atujalie afya njema. Tukutane tena kwa mara nyingine katika meza yetu hii ya Ramadhani ili tuweze kujadili mengi zaidi yanayohusu mwezi wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.